Mchezo wa draft sasa hivi umepiga hatua, umepiga hatua. Mwaka jana tu tulifanya mashindano mengi, lakini kubwa kabisa tulifanya shindano la kitaifa ambalo lilifanyika Chunya, mshindi alipata milioni 2. Na leo hili pambano la man to man la watu wawili head to head, mshindi anapata milioni 1.5, wakati mtu ambaye anafungwa anapata 800,000. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa kwa nani, tuseme hali ya maisha sasa hivi jinsi ilivyo. Kama unapata pambano unapata nani, unapata 800,000 au milioni 1.5 kwa pambano moja, ni hatua, ni hela nyingi, sio hela ndogo.
Nakumbuka kipindi cha nyuma draft tulikuwa tunagombea shilingi 60,000, 60,000 mtu anatoka Kinondoni mpaka Mbagala anafuata 60,000 na watu mnacheza watu karibu 32. Umeona, mnafuata 60,000 hapo nauli unatumia kwako. Umeona, lakini kwa sasa hivi mchezo wa draft umekuwa kwa kweli. Yaani mpaka unafikia hatua kugombea mamilioni. Kwa hakika yani mchezo wa draft kwa sasa hivi umepiga hatua sana. Mimi nawashukuru tu wadhamini wote ambao wanaweza kupambania mchezo wetu wa draft na pia na wadau wengine mbalimbali kuweza tu kusupport mchezo wetu wa madrafti. Mchezo wetu kwa sasa umeshakuwa ni mchezo rasmi, sio tena mchezo wa kiuni kama zamani watu walivyokuwa wanachukulia mchezo wa draft ni mchezo wa kiuni, labda watu mnakutana kwenye magenge ya kiuniuni, kama mnakaa kwenye madraft mnapiga piga stori za kiuni. Lakini sasa hivi hapana, mchezo wa draft sasa hivi ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi na una washabiki. Umeona eh? Kwa hiyo nachoomba serikali waweze kutia mkono wake waweze kuusukuma mchezo wetu wa madraft. Kwa sasa ni mchezo ambao unapendwa sana na watu wengi.
Ni muda si mrefu tumemaliza swala la usajili kitaifa. Mchezo wetu sasa hivi umekuwa rasmi, umesajiliwa kama michezo mingine ambayo ilivyosajiliwa. Lakini ni kwamba ni hatua ambayo imefikiwa baada ya miaka mingi. Mchezo wetu kuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo ambao umesahaulika, mchezo unaochezwa tu bila malengo, bila mpangilio. Lakini sasa hivi tumepiga hatua, tumefikia hadi hatua ya usajili, na leo hii tunaona hadi mashindano makubwa yanafanyika. Kama mwaka jana imefanyika mashindano makubwa Chunya na yalikuwa na zawadi nyingi zaidi ya milioni 20, lakini hadi leo pia kuna hii mechi ya leo pia inachezwa ambayo maandalizi yake hadi kila kitu ni zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hadi sasa hivi mchezo wetu upo kwenye right track.